Mwambie mwenzako Bwana anakujua. Mwambie tena Bwana anakujua. Mwambie mzuri, mbona unamuogopa? Jamani, niko nasikia uwepo wa Bwana iko mahali hapa. Sijui kama kuna mtu anasikia hii uwepo wa Bwana iko mahali hapa. Kama unasikia uwepo wa Bwana iko mahali hapa, shangilia kwa makofi na vigelegele. Aya, niko najisikia tu nianze kutabiri. Amen. Jina Bwana libarikiwe. Ambia mwenzako utatabiri leo. Mwambie utatabiri leo. Amen. Shangilia tena Bwana kwa makofi na vigelegele. Kwa majina naitwa Kilinda Mikato Glass. Nashukuru Mungu sana kwa neema yake ya jioni ya leo, amenipatia tena neema kukua mbele zenu. Nashukuru pia Mungu kwa baraka zake ambayo anaendelea kunibariki siku zote. Nashukuru pia baraza kubwa ya Ebenezer Cross Church Kakuma 1. Mungu awabariki baraza pamoja na mchungaji. Mungu awabariki sana. Amen. Na shukuru pia kikundi ya waimbaji hapa Ebenezer. Mungu awabariki sana. Kiongozi, Mungu akubariki kwa kunikumbuka. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Yes. Karibu mtumishi.
Ya,
Tusimame kwa kuheshimu neno la Mungu.
tunasoma Zaburi 73:21, Biblia inasema, moyo wangu ulipoona uchungu,
Inasema hivi: moyo wangu ilipoona uchungu,
viuno vyangu viliponichoma,
viuno vyangu viliponichoma,
nalikuwa kama mjinga,
nilifanana kama mjinga,
sijui neno,
sikukuwa najua neno lolote,
nalikuwa kama mnyama
nilikuwa tu kama mnyama tu mbele za Mungu.
tu mbele zako, walakini mimi ni pamoja nawe daima.
Walakini mimi ni pamoja nawe daima.
Umenishika mkono wa kuume,
Umenishika mkono wa kuume,
utaniongoza kwa sauti yako,
utaniongoza kwa shauri lako, na baadaye utanikaribisha kwa utukufu.
na baadaye utanikaribisha kwa utukufu.
Amen.
Amen.
Kwa Mathayo asome 14.
Tunasoma Mathayo 14.
Soma 29 30 hadi 29, 14 29 hadi 31.
19:31 akasema, njoo Petro.
Akasema, njoo Petro.
Akashuka chomboni, akaenda kwa miguu juu ya maji
Akashuka chomboni, akaenda kwa miguu juu ya maji ili amwendee Yesu.
ili kumwendea Yesu. Lakini alipoona upepo akaogopa, akaanza kuzama, akapiga yowe, akasema, Bwana niokoe.
Lakini alipoona upepo akaogopa, akaanza kuzama, akapiga yowe, akasema nini? Wow. Yes.
31.
Inasema hivi, mara Yesu akanyosha mkono wake akamshika, akamwambia, ewe mwenye imani haba, mbona uliona shaka?
Mara Yesu akanyosha mkono wake akamshika, akamwambia, ewe mwenye imani haba, mbona uliona shaka?
Amen. Tunaweza kaa. Tunajua temi yetu ya mkutano ni Nishike Mkono Bwana, lakini si temi ambao nitatembea nao leo, kushika mkono na Bwana.
Amen.
Ambia mwenzako kushikwa mkono na Bwana.
Shika mkono na Bwana.
Kushikwa mkono na Bwana. Amen.
Amen.
Jina Bwana libarikiwe.
Amen.
Mama pastor, Bwana anasema ulikuwa unasema kwamba nataka Bwana atembelee nyumba yangu, anakuja kukutembelea. Katika maombi nasema nataka nione Mungu. Watu wanamuona wanashuhudia, na mimi nataka nishuhudie. Bwana anasema anakuja kukutembelea na utashuhudia. Amen.
Amen.
Biblia inasema ya kwamba huyu Zaburi tunasoma ni Zaburi ya Asafu. Amen. Kwa sababu watu wengi wanajua mazaburi yote ni ya Daudi. Hii Zaburi ni ya Asafu. Anaandika anasema ya kwamba ilifika wakati katika maisha yake aliona uchungu, na katika uchungu aliona kama vile yeye ni mjinga, Nawasaidie sana. Wakati mwingine katika maisha yako watu wengine wanafanikiwa, wengine wanapanda, wengine wanapata. Wewe unajiona kama mjinga, chochote umefanya haifanikiwi, unajiuliza maswali, kuna nini? Bwana anasema ya kwamba yeye anajua, anakujua na atakutendea mema. Amen. Acha nikwambie jambo, usijione mjinga. Pastor, wewe ungeshuhudia, kwa sababu yale Mungu anakutendea ungeshuhudia. Na Bwana anasema hivi, walisema hadharani, nisema hadharani. Amen. Pastor, kuja unisaidie kwa huyu baba. Huyu baba yangu hapa iko na kilio, iko na lia, lakini niko naona pembeni yake palipita mtu, na ule mtu alimwachia kitu kama mikoshi. Bwana anasema hivi, jamani, nani anaweza nisaidia maji? Pastor, nataka uombee maji, usukule mikono ya huyu baba, kwa sababu inafika wakati anatamani kufanya vitu, vitu haviendi tena sawa. Na mbele ilikuwa akifanya kitu inafunguka, akifanya kitu inafunguka. Kuna mtu alipita karibu yake, nawaza unaelewa, alipita akaacha kitu ambayo inamfanya mambo asiende tena sawa. Bwana anasema leo anatamani kumfungua. Anasike kota ya Bwana anasema bamsukule mikono, tangia saa hii kenye atagusa itafanikiwa. Baniletee maji. Amisato kaibasatai. Pastor, ombea hiyo kitu msukule. Amina.
Amen.
Amina. Biblia inasema Asafu akasema, nilisikia ndani yangu niko kama mjinga, siwezi kitu. Amen.
Amen.
Acha nikwambie usijione mjinga.
Yeah.
Baada ya hii siku 12 kuna mtu ambayo alikuwa mjinga watakutegemea. Eti kuna mtu mwana amini? Kuna mtu mwana amini? Kuna mtu mwana amini?
Yes.
Lakini nampenda Asafu akasema jambo, alikuja kukumbuka Maana alisema yeye kama mjinga, lakini mimi niko pamoja nawe daima. Acha nikwambie, Bwana hawezi kukuachilia. Ingawa mambo ni magumu, ingawa huoni mbele, ingawa mambo haiko sawa, lakini Bwana hawezi kuachilia.
Yes.
Ingawa unaona mambo inakataa, Bwana ananiambia nikwambie, hawezi kuachilia.
Yeah. Amen. Amen.
Katika hii Zaburi tunaona mambo mawili. Jambo la kwanza anasema, unanishika mkono wa kuume, unanipeleka katika shauri lako. Amen.
Amen.
Acha nikwambie, mkono ya Bwana inaposhika mkono wako, jambo la kwanza hawezi kukubariki baba. Watu wanadhani Mungu akikushika mara moja baraka pa. Jambo la kwanza akikushika, anakupeleka katika shauri lake.
Yeah.
Amen. Kwa sababu Bwana akikushika akikupeleka katika baraka, utashinda kuchunga hiyo baraka. Lazima kwanza kupitisha katika mafundisho.
Yes. Yeah.
Anasema hivi, utanishika mkono wa kuume, utanibeba katika shauri lako. Nataka mtu mmoja Mungu ambebe katika shauri lake. Anatakubali kutembea katika shauri la Bwana leo. Atanibeba katika shauri lake. Acha nikwambie, katika hii siku 12, jambo ya kwanza Bwana baada ya kukushika mkono atakupeleka katika shauri yake.
Amen.
Waliokujua kahaba watakujua mwinjilisti, waliokujua mumbea watakujua nabii. Kwa maana Bwana atakushika mkono akupeleka katika shauri lake. Amen. Wale walikujua na makangadadi watakuona na mashipe mzuri. Wale wakujua na maminuishipe watakujua katika mashipe mzuri. Kwa maana Bwana tangu saa hii kuna watu Bwana anapeleka katika shauri lake, na watakapotoka kule watabadilika. Kwa maana mkono ya Bwana haishikaki mtu bure. Ikikushika lazima
Amen.
Kwa sababu gani inakupeleka katika shauri lake? Kwa maana Bwana akikushika mali Mashaka. Inamaanisha Mungu akikushika lazima akufundishe kwanza. Mbele kuingiza katika ndoto, lazima akikushika akufundishe kwanza, kwa maana asipokufundisha ukiingia katika baraka yako utaingia na matope. Watu wanataka kubarikiwa na baraka kasika. Mama gani ataserviri watoto wake chakula msani ya mchana? Hakuna. Lazima itakase kwanza. Mnatamani kutumikia Mungu lakini mnashinda kujitakasa. Mnatamani muwe manabii, mnashinda kujitakasa. Katika mahubiri papa, nataka tukuwe na power. Nataka nikianza ombea watu waanguke, nikiimba watu wabarikiwe. Jitakasa. Mungu akikushika mkono mbele akupeleka utukufuni, anakupeleka kwanza katika shauri lako. Chapia Bwana Yesu makofi na vigelegele.
Haleluya.
Jambo la pili, baada ya kukupeleka katika mashauri, maandiko yanasema, baba soma pale tusikie.
Mathayo 73 Zaburi.
73 Zaburi. Yes.
Zaburi 73 Biblia inasema hivi.
24. 73 24.
24 inasema nini baba soma?
Inasema hivi.
Yes.
Utaniongoza kwa shauri lako
Utaniongoze kwanza kwa shauri lako, na baadaye ya kuniongoza katika shauri utanikaribisha kwa utukufu.
na baadaye utanikaribisha kwa utukufu. Kwa utukufu.
Baada ya hii siku 12, kuna mtu Bwana anakaribisha utukufuni. Kuna mtu Bwana anakaribisha utukufuni. Kuna mtu Bwana anaenda kukaribisha katika utukufu. Papa, kukaribisha katika utukufu, kuna vitu vitano itafanyika.
Yes.
Amen.
Niambie avance, avance.
Aha.
Mwambie avance, niambie avance. Kuna vitu vitano mama, wakati Mungu anataka kupeleka utukufuni, kuna vitu vitano itafanyika. Jambo la kwanza, Mungu kukupeleka utukufuni, anafufuaka kwanza maisha yako. Mtu mmoja nisome Luka. Mtu mmoja nisome Luka. Luka. Mtu mmoja nitafutie Luka.
Tunaenda Luka.
Luka
Soma Luka. Luka
8.
8:52. Soma baba, usijipunguzie mafuta.
Ya. Na watu wote walikuwa wakilia
Yes. Watu walikuwa wakilia, wanasema huyo mama, huyo mtoto vitu vinaisha. Soma.
na kumwombolezea.
Walikuwa washaanza omboleza.
Akasema, musilie, akufe huyu, bali amelala usingizi tu.
Akasema, usilie, akufi huyu, maana amelala. Sikia sasa wanadamu wanasema nini? Soma baba.
Ya. Musilie, akufe huyu, bali amelala usingizi tu.
Akufi huyu, amelala. Soma pale chini, watu wanasema nini?
Hapa chini inasema nini?
Yes.
Wakamcheka sana, maana walijua ya kuwa amekwisha kufa.
Wakamcheka Yesu, maana walijua amekwisha kufa. Yesu akafanya nini? Soma chini.
Yesu akasema, akamshika mkono, akapaza sauti akisema, kijana, inuka.
Akasema, akamshika mkono, akapaza sauti akisema, kijana, inuka. Malizia.
Yaya, roho yake ikamrejea, naye mara hiyo akasimama, akaamuru apewe chakula.
Roho yake ikamrejea. Baada mara hiyo akasimama, akaamuru wamupe chakula.
Amen.
Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Sikia, katika utukufuni mama. Mama, kubwa nasema hivi, nifanye aje juu waone kwamba niko sawa. Wanadamu hatufanye nini hawatakuona uko sawa. Bwana anasema ingia tu mchumba yako, endelea maombi, endelea maombi. Na wale ambao wanakuonaka wabaya, wao wenyewe watakuja kulomba mashauri, kwa maana ndani yako kuna karama ya ushauri, ya kushauri watu wakubwa. Bwana anasema na wale watu atakusogeza karibu yao. Mama, nakwambia Mungu anatamani afanye jambo katika maisha yako, na ndio maana mbele ya kwenda utukufuni, Bwana anafanya hivi, anafufua kwanza vilivyokufa. Amen. Maandiko inasema watu walisema Yesu anachanganyikiwa, huyu mtoto ashakufa, wazazi nao weko na maduti, haiwezekani tena. Lakini yale yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu inawezekana.
Hallelujah.
Akamshika.
Salama kwa mshamba. Natabiri leo. Baba, sauti hiyo. Uko unaniona mafuta. Natabiri leo. Zile ndoa zilikufa. Bwana anaenda kushika mkono. Bwana anaenda kushika mkono. Bwana anaenda kunyoosha. Tangia saa hii. Tangia saa hii. Ndoa yako Bwana anashika mkono. Uzima inaanza rudia ndani. Uzima inarudia ndani. Uzima.
Rejesho.
Shangilia kwa makofi na vigelegele. Papa, kuna watoto walikuwa akili shuleni, akili inaisha. Wamama wako wanajiuliza mtoto akili inaenda wapi? Ilikufa. Lakini leo Bwana anashika mkono mtoto yako. Bwana anaenda kushika mkono ya mtu. Bwana anaenda kushika mkono ya mtu mmoja.
Haleluya.
Sema ambayo vitu vilikufa kwa kukupeleka utukufu, lazima jambo la kwanza afufue.
Jambo la kwanza, afufue. Haleluya.
Afufue.
Yes.
Kama kesi yako ilikufa UNHCR, Bwana anaenda shika mkono.
Ilikufa.
Bwana anaenda shika mkono. Bwana anaenda kushika mkono.
Anena shika mkono.
Kuna jambo moja itafufuka katika maisha yako.
Haleluya.
Kama maisha ya maombi, Baba, Mungu alinionyesha watu wengi hapa maisha ya maombi shaka kufa. Hawaombaki tena. Kwa manyumba zao maombi shakaisha.
Shashi.
Mapepo wanaanza wachezee kisi wanajisikia. Bwana anasema leo kuna maisha maombi inaenda nakuta ndani ya watu.
Leo
Pokea maisha maombi. Pokea maisha maombi. Pokea maisha maombi. Natangaza uzima ya maisha ya maombi irudie ndani yako.
Amen. Amen.
Na usimame uanze kula.
Amen.
Papa, jambo la pili kutupeleka utukufuni, anakutoka kwa kitanda ya magonjwa.
Yes. Ya.
Mtu mmoja nisomee Marko, twende mbio juu ya muda. Marko 1. Marko 1. 30 31.
Marko 1:31.
30 31.
30:31 Biblia inasema hivi.
Inasema nini?
Naye mke wa Simoni,
Naye mkwewe Simoni, mama yake mkwe na Simoni, alikuwa kitandani, hawezi, na mara
mama yake mkwe, alikuwa kitandani, hawezi ona, na mara wakamwambia habari zake.
Amen. Jamani, achaka hiyo tabia. Yesu Mungu anajua mateso yangu, anajua. Mama, papa, Yesu akaenda kwa mkwe Simoni, mamake mkwe mgonjwa. Yesu asema, Yesu ninaambia atajua, hakujua watu. Anakaa pale kuangalia imani yao. Sio kama hakujua, lakini anaangalia imani yao. Kwa sababu watu wengi wanasema Mungu anajua.
Ya.
Sema, sema dada yangu, sema sisi. Akamwambia Yesu, mwenyewe tupikia chakula hapa ni mgonjwa. Yes. Mamake Mungu haiwezekani.
31 akasema hivi.
Akasema nini?
Akamkaribia, akamwinua, akamshika mkono.
Akamkaribia, akamwinua, akamshika mkono.
Oh my God.
Pale pale homa ikaacha.
Akamtumikia.
Akamtumikia. Yesu akikushika mkono, magonjwa yote iko ndani yako lazima itoke.
Amen.
Anatamani Mungu ashike mtu mmoja mkono. Kuna magonjwa leo itaondoka. Kuna magonjwa leo lazima ipende isipende itatoka. Papa, mwenyewe mgonjwa sema niko mgonjwa.
Ya.
Nani kwa mgonjwa? Kama uko mgonjwa niko msema niko mgonjwa, nishike mkono Bwana.
Niko mgonjwa, nishike mkono Bwana.
Papa alipomshika magonjwa ilisikia hiyo mkono inashikwa, sio ya mchezo.
Amen.
Niko mgonjwa, niko mgonjwa, siwezi funga, niko mgonjwa. Au yashikwa mkono. Siku 12 kuna mtu atatoka hapa, hakukuwa anatembea atakimbia, hakukuwa anainuka. Kwa maana mkono ya Bwana itamshika.
Mkono wa Bwana utamshika.
La Yesu.
Papa, aliyeingia hapa mgonjwa, aliyefanya hii kifungo mgonjwa, hivi tena nimshike mkono Bwana, Bwana atamshika mkono pale pale, magonjwa yataondoka. Baba, baadaye pale na furaha Omo ilipotoka, mamake mtu watoto akasimama anaingia mapiga, anaenda piga chakula.
Haleluya.
Yale ambayo ulikuwa unaweza tena kufanya baada ya hii siku 12 utaifanya. Yale ambayo ulikuwa unaweza tena kujenga baada ya siku 12 utajenga.
Haleluya.
Chapia Bwana kwa makofi.
Yesu.
Niambie Masako.
Avance encore.
Sina mafanikiyo. Sasa tunaweza shangilia Bwana kwa makofi na vigelegele. Amen.
Amen.
Jambo la tatu papa, Bwana anapokushika mkono anakuondoa sehemu ya hatari.
Anaposhika mkono.
Amen. Bwana anapokushika mkono, hata wakikuzingira na mabaya, Bwana anakutaka na fanya piu, Bwana anasutuka alikuwa hapa anaenda wapi? Wale ambayo walipanga njama juu yako waharibu maisha yako, leo hii hawatakuona tena, kwa maana Bwana atakushika mkono.
Yesu ni Bwana.
Mtu mmoja nisomee Mwanzo. Mwanzo. Soma kitabu ya Mwanzo.
Mwanzo
Mwanzo 19:16.
19:16.
Oh yeah, yes.
Biblia inasema hivi.
Inasema nini?
Akakawia, akakawia,
Baba, Loti wanataka kumuondoa katika Sodoma. Hebu nakawia kawia.
akakawia kawia.
Hey!
Nao wale watu wakamshika mkono,
Nao wale watu, baba, sikia, watu walishika mkono. Wakashika Loti mkono.
na mkono wa mkewe,
Na mkono ya mke wake,
na mkono wa binti zake wawili, kwa jinsi Bwana aliwahurumia,
mkono ya watoto wake, kwa jinsi Bwana aliyowahurumia.
wakamtoa, wakamweka nje ya mji.
Toa mji.
Haleluya. Yesu ni Bwana.
What is magnifique.
Yesu ni Bwana.
Mungu akubariki baba.
Yesu ni Bwana.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Papa, hata ukawie kama sehemu yenu kuna hatari, mkono ya Bwana inaenda kushuka.
Amen.
Papa, Loti, mvua ya moto inatakikana ianze katika Sodoma. Gomora. Loti kuna kawia kawia.
Akawia kawia.
Bwana, Biblia inasema kwa huruma ya Bwana
Kwa huruma ya Bwana akawashika mkono ya mke wake, ya binti zake, akawakokota.
akashika mkono ya Loti, akashika ya mke wake, akashika na watoto wake, akawalokota wote.
Yesu.
Natabiria mtu mmoja mahali hapa, kama kwa kati yenu kuna mchawi anatamani kukuua, mkono ya Bwana inakuja kukuokoa. Mkono ya Bwana inakuja kukuokoa. Bodi sambanda kalasatai. Sikia, mali ambayo kuna uharibifu, usiseme vya mingi. Ambia tu Bwana nishike mkono, kwa maana mkono ya Bwana inaposhuka inatoaka mtu hata kwenye masasi inataka kulia.
Nishike mkono. Hallelujah.
Jamani, kuna mtu mwa Bwana na mdogo hatari sana.
Amen.
Baba, kama jina ya mtu iliandikwa sehemu, saa ile jina inaenda potea. Kama kuna sehemu waliandika jina yako, saa hii Bwana anaweka mkono wake, anatoa, anatoa. Mibulu itapasuka jioni ya leo.
Kwa jina la Yesu.
Amen. Lot inabidi utoke katika mji. Mji itaharibika. Papa, kama kaka umeharibika, kuna mtu mwa mbele haribika ataenda Ulaya.
Atatoka.
Hawezi bakia hapa. Bwana hawezi kuacha hapa mabaya ingie huko hapa. Papa, tanki Loti iko katika Sodoma na Gomora.
Sodoma haiwezi kulungula.
Sodoma haiwezi kulula. Lazima atoke ndio ilule. Bwana mbele kitu iharibike, wewe utatoka kwanza.
Amen.
Mbele waue watoto, wewe utatoka kwanza. Papa, wakaambia Maria, wanatafuta mtoto. Walipotoka watoto wengine watachinja. Biblia inasema Mungu kukupeleka katika utukufu, anakupatiaka power mbele ya watu. Bwana kwa kuondoa katika kupeleka utukufuni, jambo la ile lazima kupe power mbele za watu. Soma Isaya. Isaya 45 na 5
43. 45.
inasema nini?
43:5.
45
45. 45 ngapi ba?
1.
Moja.
Yes.
Haya ndiyo Bwana amwambiayo Koreshi, Masihi wake ambaye nimemshika mkono
Bwana anaambia Koreshi, Masihi wake Bwana ambayo nimemshika mkono wa kuume
wa kuume ili kutisha mataifa mbele yake,
katisha mataifa mbele zako,
nami nitalitengeneza viuno vyao
nami nitafanya wafalme wote
wafalme ili kufungua milango mbele yake,
watafungua milango mbele yake.
hata malango hayatafungwa.
Amen. Jina Bwana libarikiwe.
Amen.
Papa, Mungu akikushika mkono, ile mkono wako, mkono yako haikuwaki tena yako, inakuwa ya Mungu.
Amen.
Wakati unapopita zile nguvu za mkono ya Bwana inapokushika, wakati unaotembea wadui wanakatiaka njia bila kulomba njia. Kwa peke wakiona wanasema huyu mtu atembeaje peke yake, lazima wafuate njia.
Amen.
Papa, unajua mtu haogopaki kugonga rulashi tu iko peke yake, anajua nyuma rulashi kuna guvernema.
Amen.
Sasa sisi nyuma yetu kuna guvernema ya mbinguni. Atakaye tugusa anagusa mbinguni, atakaye tutouch anatouch mbinguni.
Amen. Amen. Amen.
Yeah.
Mlozi mwenyewe anataka kukugusa, anataka kugusa mbinguni.
Amen.
Papa, kama tunaogopa serikali ya Ruto, ya mbinguni itakuwaje?
Amen.
Amen.
Imagine.
Jina Bwana libarikiwe.
Amen.
Barikiwe na Mungu akukumbuke. Amen.
Amen.
Biblia inasema mpakaliwa wangu mafuta Koreshi, nitamshika mkono na wafalme wote watatishwa mbele zake, na kila mlango atafika atakutana iko wazi.
Yes. Ah. Ah.
Hata mimi siku ya leo kila milango ilisema itafungwa, kwa sababu Bwana atakushika mkono, inaenda kuwa wazi, inaenda kuwa wazi. Waadui wataacha, njia itafunguka, njia itafunguka, njia itafunguka. Milango atakapofika lazima ifunguke. Jina Bwana libarikiwe.
Amen.
Je, kuna mtu mmoja naamini tangu sasa hivi waadui wanaanza kumwogopa, wachawi watakuogopa, kwa maana Bwana atakushika mkono.
Amen. Yes. Hallelujah.
Walozi watakuogopa, kwa maana Bwana atakushika mkono.
Hallelujah.
Hakuna kitu kitaresiste mbele yako, kwa maana Bwana atakushika mkono.
Amen. Amen.
Papa, jambo la tatu ya kuingia utukufu, wakati Bwana anakushika mkono anakuongezea paa. Bwana anakuongezea paa. Niko na ubiri, sina mafuta, utashika mkono.
Ah.
Soma. Soma, mtu mmoja nisomee. Hiyo ndio itakuwa andiko yetu ya pili mwisho, ili twende tuombe, muda inaenda. Isaya 42 6 7
Isaya 42.
6 7
6:7 Biblia inasema hivi: mimi Bwana nimekuita katikati,
inasema nini? Mimi Bwana ninakuita katika haki.
nimekuita katika haki, nami nitakushika mkono
Yes. Nami nitakushika mkono na kukulinda
na kukulinda na kukutoa uwe agano la watu na nuru ya mataifa,
na kukutoa uwe agano la watu na nuru ya mataifa.
kuyafunua macho ya vipofu,
Utafungua macho ya vipofu,
kuwatoa gerezani waliofungwa,
utatoa wagerezani waliofungwa,
kuwatoa wale walioketi gizani
utatoa walioketi gizani katika nyumba ya kufungwa.
katika nyumba ya kufungwa.
Amen.
Amen.
Pastor Paul, Mungu akikushika mkono, yule mkono unapotia juu ya mgonjwa sio tena yako, inakuwa combination mkono yako na ya Mungu. Lazima magonjwa itii. Acha niseme na mtu mmoja leo, siku ya siku Ah! Jehova. Baba, acha kusema una power. Hizi siku 12 utakuwa na power. Baba, mkono ya Bwana inapokushika sio wewe tena.
Sio wewe.
Naogopa kufanya huduma, hautakuwa na hofu. Mkono ya Bwana inapokushika, naoga yote na ondoa.
Kabisa.
Anasema utafungua macho ya vipofu, utaondoa waliofungwa watoke katika vifungo, kwa maana akikushika mkono utapokea nguvu mpya. Mimi nikiingia kifungo nasikiaga estoma. Papa mama estoma inaisha.
Yes.
Akikugusa magonjwa lazima tiktak ifanye nini? Toke.
Amen.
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 Natamani kutumikia Mungu lakini mwili yangu hainiruhusu. Mungu ananiambia hakuna tena mambo ya kusema mwili hainiruhusu. Kwa maana leo Bwana atashika mkono ya mtu mmoja, magonjwa itamwacha, atapokea nguvu, atapokea power, atapokea power, atapokea power, atapokea power.
Amen.
Wewe ambaye huduma yako inakufa, ulikuwa na tabiri mbele ya utabiri yake tena, ulikuwa naona maono mbele ya uonaki tena, ulikuwa mhubiri mzuri saa hii haukuwa tena na mhubiri, ulikuwa zamani mwimbaji mzuri unaacha uimbaji, ulikuwa mtu ulikuwa unatafuta Mungu kwa bidii, ile maisha ikakufa. Bwana ananiambia nikwambie, baada ya hii siku 12 kuna jambo mapya katika maisha yako.
Amen.
Kuna jambo mapya katika maisha yako.
Amen.
Baba, jina Bwana libarikiwe.
Amen.
Nataka niongee na wanaume jambo hili, kwa maana inanikuja katika mwili, katika roho. Usiwahi lala na mwanamke katika mama, mtanisamehe, katika siku zake. Na kusi, kwa maana kuna watu wanapata laana mahali hapa kwa sababu walilala na wanawake katika siku zao. Desite kabasi. Na kusi, uwe makini, kuna laana na kufuata, kuna mambo inakataa, maisha yako inakuwa blockage, mambo haikamatiki kwa sababu ulifanya hivyo. Jambo la pili, kuna mama hapa mtoto yake alitoa mimba, Salotala kaseteke. Alitoa mimba, mama yake anasikia boga. Pastor Mungu ananiambia niambie yule mama atafute mtoto wake amshike, aende kutafuta mtumishi wa Mungu waombe huyu mtoto msamaha, kwa maana ule mtoto asipoomba msamaha katika maisha yake hatazaa tena.
Amen.
Asipotafuta Mungu hawezi zaa. Uko mahali hapa, ulitoa mimba, mtoto wako alitoa mimba, unafichika hiyo habari. Bwana ananiambia nikwambie, chukua mtoto wako, tafuta mtumishi wa kuombea msamaha, kwa maana maisha yako itaharibika, hautapataka mtoto.
Kabisa.
Na kusi mimi niko hapo Kalobeyei, natoa ujumbe, nitaenda, lakini wewe maisha yako itakuwa kwenye hatari. Bwana anapokushika mkono utapewa power, utapewa power, utapewa power.
Amen. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Taendelesha mafundisho, simama tuombe Mungu.